Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Dr. Susan, unaonekana kuwa na kiburi siku ya kwanza tu kazini. Leo utakuwa call room.
Yani mimi naona nitajifunza mengi sana. Huwezi kuamini, yani nilikuwa naota sehemu kama hii.
Usikae ukajisahau hapo kwenye kompyuta ukanengeneka. Mwisho wa siku ukaona haya hamna mtu anayekuona, ukatoka kwenye kompyuta ukalala kama vile uko 5 star.
Sasa mimi sioni sababu ya kutaka kuondoka wakati mtu ambaye anatakiwa kukutana naye ndio mimi hapa Jason.
Nafikiri tunaingia kwenye majukumu ya kazi. Kwa hiyo vizuri tungefahamu utaratibu ukoje.
Na kwa nini tusingepewa muda mzuri wa kupumzika hata wiki mbili tukajua mazingira?
Hospitali tunazoea mazingira kwa kufanya kazi. Kama ulikuwa unataka kupumzika ungeenda benki.
Ya maisha.
Hebu leta, leta.
Mume wangu, kuna nini kwani?
Kwani mimi kushika mkoba wako ni tatizo?
Hakuna tatizo lolote. Ni mdogo wangu, sikuwa nimewasiliana naye kwa muda mrefu.
Umeniita nini?
Sasa Jennifer, si ukae kwanza. Alafu nikuagizie kinywaji gani?
Jay, umeniita nimefika. Haya mambo ya kukaa sijui vinywaji yatajijua. Nachohitaji sasa hivi ni kujua dhumni as to why umeniita.
Sasa nitakwambia ukiwa umesimama hivyo. Si ukae kwanza.
Okay. Aya, nimekaa at last. Maana naona una insist sana na hiyo kakaa yako.
Jennifer, kuna kitu cha msingi sana nahitaji kuzungumza na wewe kuhusu pale ofisini. Sasa ninachotaka ni kujua tu kama moyo wako uko tayari kunisikiliza au la.
Halo? Dr. Susan.
Yes.
Kuna mgonjwa ameletwa yuko ER1.
Aya, nakuja.
Sawa.
Nimetoka nilipotoka. Nimeacha kufanya nilichokuwa nakifanya. Nimefika mpaka hapa. Hizo ni ishara tosha kabisa za kwamba nina wito na ninataka kusikia kilichopo. Sasa sielewi unavyoniuliza tena still.
Okay, vizuri. Swali zuri sana. Unajua kimuonekano na haiba yako Jennifer, wewe ni mwanamke ambaye unapenda sana kujirusha. Na mazingira ya kazi yetu ni magumu mno na kipato hakikizi. Sasa ninachotaka kujua kutoka kwako, umejipangaje kukabiliana na hali hiyo angali wewe huna uwezo wa kuishi maisha hayo uliyozoea?
Kwa kuniita kote kule kunitia roho juu kama vile kuna jambo la msingi, kama vile kuna emergency case, nifike haraka sana. Hichi ndio ulichokuwa unacho cha kuniambia?
Jennifer, Jennifer. No. Huu ni mwongozo tu wa kitu ambacho nataka nikwambie. Hebu nijibu basi ili niweze kuendelea.
Vipi? Mbona inaonekana kama uko sawa?
Kiukweli ni kweli. Kwa sababu mama anakaa na tafakari, yani imefika hatua tunakaa kwenye meza ya chakula kama vile maadui.
Kwani wewe ni mgeni na babako? Huoni hata mimi mke wake huwa hapendi kuongea na mimi mara kwa mara.
Mama, sasa nini maana familia? Hebu ona, Kaji yuko na maisha yake na sisi tumekaa kama maadui. Alafu wewe umekaa tu mama, umerelax, yani huchukua hatua yoyote ile.
Mume wangu, nini? Umepatwa na nini? Basi mume wangu pole. Jeni, hebu fanya msaada, hebu tafuta msaada wote. Fanya haraka.
Sasa mama, mimi nitafanya nini wakati mimi hata kuendesha gari siwezi?
Basi hebu mpigie mtu yoyote ili tumpeleke hospitali, hali yake inazidi kuwa mbaya. Mpigie Mr. Mlawi. Basi mume wangu, utakuwa sawa. Utakuwa sawa.
Mungu wangu, mama hapatikani.
Basi mpigie mtu yoyote.
Yule si mke wangu yule kweli?
Kwani hamkuwasiliana wakati unatoka kazini?
Hapana. Hebu tuifate hii gari, tuifate.
Jamani, basi mume wangu, basi. Basi utakuwa sawa.
Mama, kwani ana tatizo gani? Kwani anasumbuliwa na nini haswa?
Jeni, tulikuwepo wote jikoni. Sasa mimi najuaje?
Ni vyote unajua au ni tatizo lake la muda mrefu?
Basi mume wangu, basi utakuwa sawa. Mr. Mkamba ameugua ghafla tu. Kwa hiyo naomba tuharakishe tumpeleke hospitali.
Lakini mama, unajua kama huyu mzee hataki hata nimsogelee.
Hebu acha mambo ya kizamani. Hebu tuangalie kwanza hali yake. Unamwona alivyo sasa?
Kaji, hebu tujitahidi tuokoe maisha yake kwanza.
Yaani kwa hiyo humu ndani mimi nakumbuka ukiona matatizo tu. Mkiona shida zenu ndo mnanikumbuka.
Kila ninapofikiria kurudi nyumbani, hamu yote inaniisha. Kwa nini sipati chembe hata ya furaha katika nyumba yangu? Ina maana Mungu hayaoni haya yote ninayopitia?
Hello.
Halo, Dr. Susan. Yule mgonjwa alioruhusiwa asubuhi na Dr. Mosha amerudi, hali yake inaonekana sio nzuri. Sawa.
Naomba awe admitted, nakuja.
Okay.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Inabidi ubaki na nyumba. Hatuwezi kwenda wote wawili.
Hapana, inabidi twende wote. Nikajua ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Mimi nakushauri tu, namjua mzee wako, hana dogo yule. Lawama zikija utajua cha kujibu.
Jamani, jamani, mnabishana nini? Jamani, twendeni, mgonjwa hali yake anazidi kuwa mbaya.
Dokta, samahani. Ndo nilikuwa nakuletea karatasi ulioniagiza.
Weka ofisini kwangu. Alafu huyu mgonjwa mlionipigia simu ana shida gani yule?
Wanasema ameanguka akiwa site kwenye ujenzi na amepoteza fahamu, lakini haonyeshi kama ameumia sehemu yoyote ile.
Okay. Mpeleke x-ray room, afanyiwe x-ray kuanzia mgongoni, kiunoni mpaka miguuni, sawa? Then mpeleke wodini, mtundikie drip. Tutamshughulikia kesho asubuhi baada ya kupata majibu ya kutoka kwenye x-ray, okay?
Sawa dokta.
Na kisha kila kitu kiko sawa kabla hujamleta.
Sawa.
Mimi huko kote sina tatizo nako. You understand? Mimi shida yangu ni moja tu. Yaani unaona unavyojaribu kunielewesha huo mpango mzima na kusikiliza, lakini still bado kuna sehemu sikuelewi. So nakuwa nimebaki njia panda.
Cha msingi ni kwanza wewe kukubaliana na mimi, alafu taratibu mwingine nitakwambia tu, lakini ninachokusisitizia ni siri baina yetu.
Jason. Sasa Jay, kwani tuna siri ngapi baina yangu mimi na wewe?
Ni nyingi tu.
If tuna siri nyingi sana, then wasiwasi wako ni nini? Listen, huna haja ya kuwa na hofu. I got this. Nachohitaji tu ni kwamba malizia kunielewesha mpango mzima unafanyaje kazi, ili mimi nijue jinsi gani ya kuwajibika. That's it.
That's why lilipokuja wazo hili, yani hakuna mtu yoyote mwingine niliyemfikiria katika wale wageni wote waliokuja. Yani akili yangu ilivyolulu, jina lako likaja kwenye kichwa changu, sababu wewe ni mwanamke ambaye unaonekana uko sharp sharp sana. Samahani kidogo. Naweza kupokea hii simu?
Yeah, sure. Go ahead.
No, nachokimaanisha kwamba nijongee hapo nje ili niweze kuzungumza na mtu huyu, manake ni mtu muhimu sana.
It's okay. Nenda tu kaongee naye. Why simu isije ikakatika?
Thank you. Thank you very much.
Mrs. Gondwe, umerudi tena, nini shida?
Bado dokta, napata maumivu makali sana ya mwili, pelekea kukosa kabisa usingizi.
Pole.
Asante,
Pole sana.
asante,
Ili mradi umefika, tutakuhudumia vizuri na utakaa sawa, okay?
asante,
Nancy,
Niambie.
hakikisheni mnamhudumia vizuri, eh?
Sawa.
Apate painkillers. Unanielewa? Dawa za maumivu. Apate vitamins. Baada ya hapo mwacheni kwanza apumzike, then kesho Dr. Mosha akija atajua nini cha kufanya, okay?
Sawa dokta.
Pole.
asante dokta.
Madam, usiniambie kwamba umesharudi ile safari yako.
Of course tayari. Wewe uko wapi muda huu?
Madam, niko sehemu kuna mtu nazungumza naye kuhusu masuala ya business. Sasa lakini madam, kama ukinihitaji mimi kwa kweli ni nani mimi nikupinge Jason, eh?
Sio kama nakuhitaji na unajua hilo. Sasa basi fanya uje sehemu ile ile pale ambapo tunakutanaga. Niko na kunywa kinywaji. Habari binti mrembo.
Salama madam, karibu nikuhudumie.
Natumaini chumba changu kipo kile kile cha siku zote.
Bila wasiwasi, taarifa zako ninazo.
Asante.
Huyu atakuwa amefuata nini hapa hotelini?
Sasa kaka, unaniuliza mimi tena? Mimi nijua umemfuata. Sasa mbona unasita tena?
Ha? We vipi? Mbona uko hapa?
Nilikuwa nakusubiri wewe mume wangu.
Kwamba nimepotea, sijui nyumbani, nimetekwa.
Nilikuwa nimepata wasiwasi tu mume wangu. Nataka kujua kama uko salama.
Kwa nisingekuwa salama, si ungepigiwa simu na polisi? Wewe unapenda kuniona mimi mtoto mdogo eh?
Kwa hiyo nisingeweza kurudi nyumbani. Wewe ndo controller. Anyway, subiri polisi wakupigie simu. Sijarudi nyumbani.
Enjoy your faces. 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 Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.